Anacheza TikTok uchi, yeye ni shoga, kesho atakuwa mzee. Huyo ndio mtu una expect kukimbia kwake akupatie life coach?
Mhm. Mhm.
Unajua Juma, kabla ni kuheshimu lazima ile respect.
Mhm. Ndio.
Siwezi kukuheshimu Juma na wewe hauna kitu yoyote ya kuheshimiwa. Sasa unakuta asilimia kubwa mtu anazoeka, lakini kichwa haina kitu, Juma.
Mm.
Ndio maana unakuta mtu anasema ule mzee sasa anachonga mtu mzee na heshima zake na nidhamu zake na wisdom zake, hawezi kukaa barazani akivuta bangi ama akitafuna miraa na watoto wadogo wadogo.
Mhm.
Huyo ndio mtu una expect uende kwake akupatie mawaidha leo?
Lakini Nasra, swali litaulizwa hapa, ni wazee wote ama ni baadhi yao?
Na to a certain percentage. Ndio maana pale ni mwanzo nikikwambia si wote, unaona.
Okay. Mm. Mhm.
Lakini sasa kenye inafanya tunaweka kwenye orodha moja ni wale wazee wakumbavu na wale wacha nikwambie Juma, leo baba amepata pesa za milioni za pesa, amepata kazi za milioni za pesa, ametupa mke na watoto, vijana wanane akamtupa.
Mm. Okay. Mm. Ndio.
Mama akang'ang'ana na watoto, akang'ang'ana na watoto. Huyu baba yeye ako na slay queen left, right and center for the last 50 years. Akija nyumbani utataka huyu kijana mheshimu?
Asante, wacha tusimamie hapo Nasra, tafadhali.
Shukran.
Ili angalau mgeni wetu tumpatie ample time aweze kutujibu hilo, lakini uweze kusema nasi msikilizaji, nambari za simu 0727 444454 ama 0738648881 ndio unaungana nasi msikilizaji. Tunazungumzia kuhusiana na maslahi ya wazee, tumewajali ama tumewatupa, na ni kwa nini? Nasra anasema baadhi ya wazee nao wamejisahau, wanataka kuwa vijana.
Mm.
Na Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Bin Juma, karibu sana.
Asante, alhamdulillah. Na mimi nawatolea salamu hapo na mzee wetu hapo studio pia,
Mm. Mm. Naam, naam.
Asante.
na kazi nzuri ambayo anaifanya.
Mhm.
Mm.
Mungu azidi kufanyia wepesi.
Mm.
Amin, amin.
Asante.
Hii ni kitu ambayo mzee anazungumza, ni kitu ambacho ni cha kweli sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawekwa katika meza kuangaliwa ama kupatiwa ile tarbini ya hawa wazee wako na faida gani katika nchi yetu na wanafaa kustahiki kuangaliwa kwa kiasi gani, ili hali tuweze kupata baraka zao.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Ukiangalia hizi ni vitu ambavyo zilikuweko katika Uislamu, ushafahamu, kwa sababu ukiangalia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa akitoka na mapema sana baada ya salatul fajr, akimaliza anakimbia kwenda kuangalia mama mmoja mzee ambaye alikuwa katika mji huo, na hii ilikuwa ni katika siri ambayo ilikuwa ni kubwa sana.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Akienda kule akimtengezea chakula, akimfagilia nyumba, akimtengezea mambo yake.
Mm. Mm.
Hii inaonyesha kuwa katika njia ya kidini na Kiislamu, katika njia yoyote ya kibinadamu ya sawasawa, ukimuona mzee yuko mahali popote, hana mtu kumwangalia, wewe ni jukumu lako la kujitolelea kiasi ambayo unaweza, kama vile huyu mzee amejitolelea kuweka hiyo taasisi yake ya kuweza kuchukua wazee kuwaweka pahali moja.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio, ndio. Mm.
Hii imechukuliwa na makanisa na imechukuliwa na watu binafsi kwa kuweza kujitakia nini benefits zao wenyewe zile wao wanajua, kuchukua wale wazee wakawaweka katika mahali pamoja, alafu wakawa wanatengeza pesa kutokamana na hawa wazee.
Mm. Mhm. Mhm.
Si ati wanawaangalia kwa sababu wale wazee wanatakiwa kuangaliwa.
Mhm. Mhm.
Sijui kama tumefahamika hapo.
Naam.
Mhm.
Ndio unaona watoto wengine wanachukua wazee wao nyumbani, badala kwa wao kuwaangalia, na ni jukumu lao kuangalia hawa wazee, wanawapeleka katika manyumba ya wazee.
Mhm. Mm.
Mm.
Ushaona?
Naam.
Sasa niambie, serikali ikiwa inagundua kuna vitu kama hivi, kweli serikali watajihusisha?
Ngumu.
Itakuwa ni vigumu.
Ngumu.
Lakini sisi tungekuwa tumejitolea katika njia sawasawa.
Mm.
Wewe uko na mzazi wako, unamwangalia mzazi wako katika njia sawasawa na utu uzima wake, na unamtendea haki ya ile ambayo anataka.
Mhm. Mm.
Ushafahamu?
Mhm.
Na wengine ambao pia wao labda Hata kupata watoto ndani ya ulimwengu wao, wamewachwa peke yao, lakini wamejishughulikia katika shughuli zao, wengine wako na manyumba zao, hawana warasi.
Okay.
Ushafahamu?
Mhm.
Sasa watu wanachukua advantage ya kumchukulia yule mzee mali yake bila yeye kujua. Ndio nasikia hawa wazee wanauawa ovyo, maskini amepata kwenda kuchukulia mapeni mahali fulani, anafuatwa na vijana, anauawa kwa sababu hana mtu wa kumsaidia.
Mm.
Kwa hivyo mimi ningeshukuru sana, hii ni kitu ya kupigia nini,
Upato.
ni kelele sana, upato zaidi kwa njia ambayo huyu mzee anayoifanya.
Shukran. Naam. Mm.
Mwenyezi Mungu amjalie, lakini ningeomba tuifanye tukiwa ni transparency, kwa tunafanya kwa sababu tunataka baraka za Mungu.
Asante.
Hiyo ndio kitu kubwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Muda ndio unakimbia sana, kwa hivyo msikilizaji, turuhusu tumpatie
Muda unakimbia, muda unakimbia.
nafasi Bwana Mwega aweze kujibu maswali mawili. Kuna swali ambalo limewekwa hapa na Nasra, swali tatanishi sana kwamba baadhi ya wazee ambao wamejisahau, unapatana na mzee unamuona kama kijana, ndio huyu anaruka anafanya nini, mzee kama huyu ndio wanaharibu picha za wazee, na inatosha kuitumia kama kigezo cha kwamba tuwadharau wazee wetu.
Mfano kabla hapo hajaongea, hapo juzi tu saizi kuna hii shirika la KFBC la Kenya Film Board limepiga bwana fulani mtu mzima ambaye alikuwa anaonyesha kitendo cha miujiza, mtu mzima lakini anavaa mapampa za kucheza muziki kwa TikTok.
Mm. Ehe. Kenya Film. Mm. Mm. Mm.
Nasra azungumza mambo kama hayo.
Oh.
Inakuwaje leo mtu mzima anafanya mambo kama hayo? Je, kesho tutamheshimiwa kweli?
Na inaweza kutumika kweli kama substance ya kusema kwamba leo wazee wetu sasa jamaa nao wajitegemea, washakuwa vijana.
Kwa hivyo unavuka mpaka. Sasa nini kina nyingine siwezi kuwataja hapa na watu wazima zaidi.
Okay.
Wacha nikwambie, dada yetu ameongea akiwa na hasira,
Ehe.
Yes.
na umuulize kabla hatujaongea, ye akizeeka angetaka akuwe namna gani, na ni nini anafanya ya kufanya wale watoto watakuwa nao wasimuone kama huyo mzee.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ajili lazima tuwajibike.
Kweli.
Ningesema hivi, nilianzia na kusema serikali kutoka mwanzo ilinyima mzee mwanaume nguvu ya kujikita, na ningetaka tu nitoe hii mfano.
Mhm. Mm. Mhm.
Kama babako angekuwa mzee, kwa heshima mzee Kenyatta, ungekuwa unaenda kulewa ovyo ovyo, ama baba ya Raila.
Mm. Mm.
Natumia hao wawili kwa ajili ni watu walikuwa na mali kuanzia mwanzo.
Mhm.
Ile kitu inafanya tuwe na wanaume wanafanya tabia baya ni kwa ajili wakati wangekuwa na nguvu na kazi za kufanya ambaye angekuwa responsible alikosa.
Mm. Mhm. Okay.
Idadi yetu ya Wakenya ilikuwa ngapi tukipata uhuru? Ni wote walipata makazi. Wale walienda katika njia za kujitafutia, mara ingine na ingine, kuna wachache walipotelea, lakini pia kuna wale walijimudu.
Mhm. Ndio.
Wale walijimudu, unakuta mtu hata watoto wake wote wako katika ofisi wanafanya kazi.
Mhm.
Hii ni kumaanisha nini? Singefurahia kuona mzee anafanya tabia baya, ila ingekuwa kama tuseme tu kila mtu angekuwa na jukumu la kufanya katika nchi yetu, tuendeleshe nchi yetu, basi tungekuwa naleta watoto ambao wanatusaidia kikazi.
Mhm. Mm.
Lakini utakuta wazee wengi hawakuwa na makazi, hata mashamba hakukuwa.
Ndio.
Kwa hivyo nilizaa watoto, sikuwa na shamba, na yeye mtoto pia hana kitu. Kwa hivyo tunalea nini? Tunalea generation yenye haina kitu ya kutegemewa.
Mm.
Na kwa hivyo watafanyaje?
Hii NSSF ambayo ndio malipo ya uzeeni. Unapata mtu amepiga kazi yake miaka 50, miaka 40, akizeeka inamsaidia ama namna gani kulingana na utafiti wako?
Kwanza umetaja kitu ya maana sana.
Ndio.
Tujiulize, what is NSSF?
Mm.
Hiyo ndio tulipotea kabisa katika Kenya kwa ajili, ukielewa, inaitwa National Social Security.
Tunaambiwa ni malipo ya uzeeni. Mm.
Hiyo ni ya kila Mkenya.
Okay.
Security, social security, jinsi utaishi.
Mm. Mhm.
Hii ilifaa mtu awe kazi awe asiwe kazi, serikali inamtumikia, inahakikisha anajimudu, anakula vizuri, analala vizuri, anaishi pahali pazuri na anapata elimu. Lakini haikuwa hivyo. Mwaka wa 1966 ikawekwa ni Act of Parliament yenye inashughulikia tu wale wanaichangia.
Ikaacha wale hawangeweza kuichangia na hawakuwa na kukataa, ni kazi hakuna.
Kwamba kama huko na kazi
Kwa hivyo Kenya hatujatekeleza social protection in the right direction.
Hivi sasa inawasaidia wazee wale ambao walifanya kazi pengine? Kwamba unajua mtu anaambiwa ukizeeka utakuwa sasa unakula rahisi tu.
Naweza sema nikuulize swali.
Unafurahia.
Hii National Social Security Fund si ni pesa yako ulikatwa, alafu mwajiri wako, serikali inaingilia wapi? Na kikatiba sisi wote ni wa serikali. Na nikwambie katika Article 57 inasema wakongwe wako na haki ya kukusanyika pamoja na kujiendelesha kimaisha. Utajiendeleshaje kama hujapewa uwezo? Tuko na social places za wa vijana, wanaume, amini wakongwe wanaendaga wapi social places? Number 2 ni jukumu. Article 57D inasema mkongwe ni wa familia na serikali.
Naam.
Tukiachia familia na familia iwe haina mtu ako na kazi, huyu mkongwe bado ataumia. Hao wakongwe wako prone to chronic diseases ambazo zinagharimu pesa mingi sana. Alafu unakuta kwa familia hakuna mtu aliweza kupata kitu ya kusaidia. Kwa hivyo huyu mkongwe anakufa akiwa hohehahe.
Tukimalizia Bwana Mwega, kwa sababu kuna swali hili Bin Juma ameliweka kwamba kuna baadhi ya watu nao wanatengeneza organization kama yako tu, kumbe haja yao ni kuwafuja na kuweza kuiba kutoka kwa wazee ama kuweza kujitafutia mali. Inatokea hii?
Ninaweza sema yes, because nimeona hata kumekuwa na nyumba za wazee unasikia wanalipisha hata pesa mingi sana.
Ndio.
Na hii ndio kitu nataka kurudisha kwa serikali. Mikakati ya kufungua hizo nyumba serikali imeweka wapi? Nashukuru idara ya Social Protection, tukiwa pamoja tuliweza kuunda hii standards and guidelines za nyumba za wazee. Lakini utakuta Kenya ilikuwa very prone to corruption. Kwa hivyo kule mbeleni hakukuwa, lakini 2018 ndio tumepata hizo guidelines. Na hata hakukuwa na policy ya kuguide mtu ana treat mzee namna gani. Na ndio unakuta hata hospitalini kwetu utakuta hata kiti yenye mzee anakalia na ni mgonjwa, kitambo aamuke ameanguka. Kwa ajili hakuna mikakati. Na ndipo hapo nasema after the policy ya serikali tunatakiwa kuwa na act of parliament yenye inaweka policy hiyo nguvu, ndio kila mmoja awajibike kuangalia mzazi wake. Sasa dada yetu hapa,
Yaani wewe tuseme wewe ukipatikana Nairobi na babu yako ama ni baba yako anaumia kule mashinani, unafaa uchukuliwe hatua fulani.
yes, kwa ajili leo hii tuna sheria, mtoto ukimkosea anaweza kukupeleka kotini. Lakini hatuna sheria ya kwamba mtoto akinikosea nitaenda kotini nisikilizwe. Hii kitu ya kusawazisha Wakenya wote wakuwe na haki sawa ndiyo haijatekelezwa kabisa.
Okay.
Mimi ningeomba serikali ya leo kuwe na act of parliament, sheria ya kibunge. Kila mtu ana haki ya kulinda mzazi wake. Kila mtu ana haki ya kuangazia maslahi ya mzazi wake ili serikali ije kusupplement familia.
Okay.
Lakini leo hii sio serikali na sio familia, mkongwe anaachwa peke yake.
Naam. Tukimalizia, muda unakimbia sana na ningependa sana ikuwe a very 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 long topic, lakini muda unakimbia sana. 56 baada ya saa 2. Pengine ungemwambia nini mtu ambaye yuko na, kama vile tulisema, yuko na mkongwe kule nyumbani, amemwacha, amemsahau, kwa sababu hivi sasa kuna kitu inajulikana kama black tax. Black tax inachukuliwa na Waafrika kama ni kitu mbaya sana, kwamba ukishakuwa mtu mzima na wewe umshughulikie yule ambaye pengine alikulea na wewe. Inaonekana mara nyingi ni kwamba ule ambaye alinilea kwani hakujipanga ama vipi?
Kabisa.
Swala hili tunafaa kulichukulia vipi?
Asante sana. Ya kwanza lazima iwe na wisdom.
Okay.
Ni common sense. Mwenye alikulea, you have to give back. Lakini wa kizazi cha leo hawajali. Mimi ningesema kwa mfano leo tunaelekea siku ya wamama duniani, na tujiulize wamama ni kina nani na ni kina nani wanaweza tufaidi zaidi. Utaangalia uone katika Kenya, hata kama wamama kuna sheria ya kuwalinda, unakuta mtu akifikisha miaka 60 si kama mama, hatritiwi kama mama.
Hii ndio wakati tarehe 8 mwezi wa 3 tungechukua wale wakongwe wote wa mama kama nchi tuwafurahishe juu ni siku ya wamama. Lakini utakuta shosho ako reserve, hana chakula, ni mgonjwa na bado ameachiwa mjukuu pale.
Kwanza wanaletewa wengi.
Na tunasema ni siku ya wamama, watasherekea nini?
Kijana
Ya Mungu.
Tunataka tumalize Bwana Mwega, lakini tukimalizia wengi hawaelewi kuhusiana na organization yako iko wapi, na wengine wakikisikia wanasema labda pengine huyu anataka wazee waletwe pale aweze kupata pesa.
Yeah, asante.
Wewe unalipisha kuwa na wazee pale, na what do you do as an organization tukimalizia?
Asante sana. Shirika yetu inaitwa Karika.
Ndio.
Tulianzia mwaka wa 2003 kupigania haki ya wakongwe. Ilibidi tuwe na daycare center ya wakongwe. Kwenye wakongwe wanakuja mchana tu na wanatoka.
Wanakuja pale mchana? Okay.
Ingawa hivyo tumekuwa na wakongwe wanadhulumiwa sana kule mitaani, na wakati huu niko na wazee watatu wanaishi pale. Yetu sio ya kulipisha. Yetu sio ya kujiandikisha. Ni kitu ya mtu yeyote ako na mpango wa kutokufa akiwa kijana. Aje tujadiliane, tuulizane tutaishi namna gani na wakati tutazeeka tutakuwaje, na hii serikali ni nini inatupangia tutakapozeeka. Leo hii wewe ni kijana, hujui ya kesho utafanya nini kama hakuna sheria inamwambia mbunge ama yule mwenye ako kwa ofisi akuhudumie namna hii na ile ingine.
Kesho utazeeka lazima.
Kwa hivyo shirika yetu iko pale Riruta Satellite.
Okay.
Tuko nyuma ya Riruta Police Station. Na tunakaribisha watu wote. Mwenye anajua kabisa atazeeka na angetaka akizeeka. Mwalimu alituambia msomi mzuri anawekaga macho mbele.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tumejenga center ya kuleta watu pamoja, tuulizane tutazeeka tukiwa na hali gani.
Bas, wacha tumalizie hapo.
Asante.
Tusikule wakati kwa sababu pia naye lazima tuheshimu wakati kwa sababu tutakuwa tunapokea muktasari wa habari. Tumekuwa naye Bwana Elijah Mwega ambaye ni muasisi, mwanzilishi wa kikundi kinajulikana kama Karika ama organization inajulikana kama Karika. Kazi yao pale, msikilizaji, kama ulivyosikia, wazee wanakuja pale, wanajadiliana, wanazungumza. Nimepata nafasi ya kutembea pale, na kama unataka kutembea pale, iko maeneo ya Satellite pale, after Kawangware nadhani ndio unafika Satellite pale. Kwa hivyo kama una muda msikilizaji, wewe tembea pale uone wazee. Kesho mzee amekuwa mzee mkongwe, anaweza kukaa na nani ili kuweza kujadiliana. Wazee wanaweza kujadiliana na wazee wenzao katika eneo hilo msikilizaji, na wanafanya mambo mengi sana. Unaweza kufikiria pia kwa support katika njia yoyote ile, kulingana na uwezo wako. Saa 3 kamili tuko tunapokea muktasari wa habari baada ya muda si mrefu. Naitwa Abubakar Juma. Ni kipindi cha kwanza hichi cha Dau la Iqra. Tutakuwa tunaendelea na mada baada ya muda si mrefu, usiondoke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha Prime and you're listening to 95.0 IQRAFM, the station with a difference. When you're listening today and